Mimi ni msimamizi wa Majinja. Asubuhi kulipokucha alinipigia simu kwamba bwana, nimeona kwenye mtandao ile shule inatia huruma sana, kuna baadhi ya majengo hayajaisha. Sasa inatakiwa nitume hela ukakabidhi pale mahali. Baada ya hapo ni kweli mimi nilikubali, nikaongea naye kwenye simu. Tulivyoongea naye kwenye simu, bahati nzuri mdogo wake naye yupo huku huku, tukawa tunaongea naye moja kwa moja tunaye. Na akasema basi bwana, na mimi katika hiyo ni 700,000 na mimi naongezea 100,000. Kwa hiyo jumla tukawa tuna shilingi 800,000. Kwa hiyo hii naomba nikabidhi kwenye uongozi. Hii 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000.
Cha kwanza, awali ya yote, meza kuu na msafara mzima wa Majinja kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa mwenezi wa wilaya na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya, kwa niaba ya wanakijiji kijiji cha Igamba, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu huyu alipoona hali ya shule yetu kuwa vile. Ni kweli nafikiri kwamba hata yeye kwa sababu ameguswa kulingana na kwamba ni mazingira yake. Tupende tu kwamba kama kijiji mtupelekee shukrani zetu na salamu zetu. Ni vitu vingi tunajua ametufanyia pale shuleni, asichoke, tutaendelea kumlilia na wakati mwingine tumuombee tu kwa Mungu azidi kuwa mzima muda wote ili Igamba iendelee kubadilika. Tunashukuru sana kwa hiki tulichopata, sio kidogo, sisi kwetu tunaona ni kikubwa sana. Tunashukuru sana. Asante sana. Naitwa Maganga Joela, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igamba. Hii pesa tuliyopewa kulingana na shughuli iliyobakia pale ni sahihi kabisa, inaenda kumaliza upauaji wa lile jengo, na haiji hivyo kwamba kazi itaendelea. Sasa na mimi hapa nafikiri nimeguswa sasa kwamba na mimi nijihoji kwamba kwa nini mimi nimeishiwa mchango. Kwa hiyo hata hivi nitajaribu kukaa na wananchi ili tuweze kuona kwamba hiki kilichopatikana, tena ingekuwa vizuri kabla hakijatumika tukijumulishe na cha kwetu ili kazi na nyingine iendelee pale shuleni. Napenda kuahidi hivyo. Asante sana.
Kwanza ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa watu wa Igamba kwa kuja hapa, lakini nishukuru sana kwa tendo kubwa ambalo linafanyika hapa na ndugu yetu Majinja. Najua ni mzao wa Igamba, kwa jambo alilotufanyia watu wa Igamba na wana Mbozi kwa ujumla, hasa kwa uwekezaji wake mkubwa katika wilaya yetu ya Mbozi. Wengi wanashindwa kuwekeza katika maeneo yao, lakini yeye anaendelea kutoa ajira kwa watu wa Mbozi. Hayo ndio mambo tunayahitaji kwa watu wote waliopo katika Tanzania hii, hasa kwenye maeneo yao. Kwa kupitia yeye nitoe rai kwa watu wote, hasa wazao wa maeneo yao, hasa Mbozi, wajaribu kutoa jicho la pekee hasa kwenye maendeleo, hasa kwenye shule walizosoma na kwenye maeneo yao ya maeneo yao waliokuwa wanafanyia kazi tangu awali wanapozaliwa. Ndugu zangu wananchi wa Igamba, leo hapa ametuchangia karibu 800,000. Baada ya jana kamati ya siasa ya wilaya kufanya ziara katika kata mbalimbali, na kata ya Igamba tulifanya kwenye shule ya Igamba. Na kweli mimi nilifadhaika sana kwamba shule ile imepigwa upande, na kipindi hiki ni kipindi cha baridi na vimbunga. Kwa hiyo tunaweza kutumia fedha kubwa sana kwa kupoa majengo kisha yakatolewa kwa kutumia kimbunga pale kaharibika, inakuwa ni hasara ya kwetu. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Majinja kwa kunusuru hili jambo ambalo sisi tumeliona kwetu Mbozi limekuwa ni faida kubwa sana. Tukushukuru sana huko uliko na Mungu aendelee kujalia. Lakini niombe, tulipofika pale serikali ya kijiji ilisema kwa maana ya kwamba nguvu yao imepelea kwa maana ya michango. Na sisi tuseme kama ilani ya CCM tumesema katika mapato yetu tuna vyanzo vinne. Chanzo cha kwanza ni serikali kuu kwa maana ya fedha ya hazina ya kapu la pamoja kitaifa.
Lakini tuna mapato ya halmashauri ya ndani kwa maana ya kodi na vinywaji mbalimbali tunaokusanya kwenye vijiji vyetu. Lakini tuna fedha za wahisani wadau kama hivyo akina Majinja, ndio fedha ambazo mapato yetu tunayohitaji pia kuyatumia katika ilani yetu. Lakini pili, tuna michango ya wananchi. Sasa kwenye wilaya ya Mbozi imetokea sitofahamu kwamba michango hapana. Chama cha Mapinduzi hatujapata waraka wowote wa kuzuia michango, na kama tungepata tungewaambia. Kwa hiyo niwaombe wote ambao mko chini ya Chama cha Mapinduzi kutoa matamko kama chama kijasema ni marufuku. CCM oyee! Kwa sababu wenye viti wa vijiji wamefika sehemu wamedua. Sasa kudua wanashindwa kwenda kwenye miradi. Tunaomba wote wawe wachangiaji kwenye hiyo miradi. Wawe wachangiaji kwenye hiyo miradi. Tunachokikataa sisi ni wale wanaotafuna fedha za umma. Hapo hatutaki. Lakini wadau na wananchi ni mmoja katika uchangiaji wa miradi yote. Na jana kikao chetu kimesema, na mwenyekiti wa CCM ameagiza jana kwamba sisi kama CCM hatujagoma. Kwa hiyo niombe wote watendaji wa serikali, anayeruhusiwa kutoa ufafanuzi wa kuhusu michango ni mkuu wa wilaya peke yake, na mkuu wa mkoa peke yake, na mwenyekiti wa kijiji peke yake, na rais peke yake. Wako wanne. Sisi moyo, lakini wote sisi ni wawakilishi wa wananchi. Sisi moyo. Na niombe kama mikutano ya hadhara itakuwa imelizia michango hiyo ambayo inatakiwa mchangishe, mimi nawabariki iendelee. Sisi moyo. Sasa tusipoelezana tutakorogana. Lakini ni muombe pamoja na DC kuwa mgeni, huu mkanganyiko ambao unatokea katika wilaya ya Mbozi autolee ufafanuzi kwenye vyombo vya habari ili wenye viti waendelee kuchapa kazi. Waendelee kuchapa kazi. Na nimshukuru sana mbunge kwa kuchangia jitihada mbalimbali katika wilaya yetu ya Mbozi. Ni kweli amechangia sana. Hata Igamba amechangia. Lakini wananchi simuona kuna michango imepelea, hatuwezi kumalizia. Ni kazi yetu sasa kumalizia. Sisi moyo ana kazi nyingi katika wilaya ya Mbozi. Ana kazi huko vijijini na maeneo mbalimbali, lakini tukitegemea nguvu yake peke yake haitaweza kutufanikisha. Sisi moyo lazima wote tuchangie maendeleo. Lakini niseme, niombe ndugu zangu wenye viti wa vijiji, pale tumeona jengo letu lilivyo. Nilikuwa naomba serikali ya vijiji, hasa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji washinde kwenye maeneo ili wahakikishe kazi inaisha kwa wiki moja, tuwe tunamalizia kukabidhiwa ile jengo, kwa sababu leo watu wameshamaliza kabisa. Leo kule na Nyara wameshamaliza kabisa, hela ziliingia pamoja mwezi wa 4. Sasa leo Igamba, Itaka na Mbinzo na maeneo mengine bado majengo yanasua sua. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu watu wa Igamba tuchape kazi. Mheshimiwa Diwani, simamia jambo hili, niwaombe sana, nashukuru sana.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi namshukuru Majinja kutuchangia, kutuwezesha mahala pale ambapo tulikuwa tumekwama alipotufikisha. Mimi namshukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata hii. La pili, namshukuru mwenyekiti wa wazazi kutuhamasisha kushiriki maendeleo ndani ya kata yetu ya Igamba. Ameendelea sana kutuhamasisha kushiriki pamoja na sisi ili kata ya Igamba iende. Pia namshukuru mwenezi kwa kadiri ya alivyotuunga mkono kwa muda mrefu kushiriki shughuli za kata ya Igamba.
Jambo kubwa katika lote ambayo yamejitokeza hapa, mimi binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi, kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Igamba na kata nzima ya Igamba, nataka nikuthibitishie kupitia msaada huu tulioupata kwa mheshimiwa, kwa ndugu yetu Majinja, tutaendeleza michango ya wananchi kuhakikisha kwamba tunatimiza azima ya lengo tulizozipokea kwa siku ya leo kama alivyokusudia. Yako mambo ambayo lazima tushukuru hadharani. Mheshimiwa Majinja amekuwa ni mwekezaji wa mfano, amekuwa ni mzao wa mfano katika kata yangu ya Igamba. Katika shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zinaendelea, kila tulipomshirikisha hakuna aliposita. Na hii nitoe rai yangu kwa wadau wengine na wazao wengine waliopo ndani ya kata ya Igamba na waliopo nje ya kata hii ya Igamba, waendelee kuiga nyayo za Mheshimiwa Majinja, zinaweza kutufikisha mbali. Kwa sababu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tukifuata haya anayoyafanya ndugu yetu Majinja, uwekezaji alioufanya ndani ya kata hii ya Igamba ni watija na ni fursa kwa kata yake ya Igamba, na naamini sisi wana Igamba tukitumia mrija huu aliotuletea Mheshimiwa Majinja tutafika mbali zaidi. Kwa niombe wana Igamba wenzangu, tuunge jitihada za mwekezaji huyu. Hatuna sababu ya kufumbia macho, tuseme ule uhalisia. Mimi nimekwenda Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye kiwanda cha alizeti. Kwa mtu yoyote wa kawaida asiye na uchungu na mahala alipotoka, hakuwa na sababu ya kuweka kiwanda kile, kwa sababu mahala pengi wanahitaji, lakini bado Igamba hatulimi alizeti. Lakini akaona kwa vyovyote vile tuanze kujifunza pamoja na yeye akiwa ameweka fedha za kutosha. Wanaigamba tunayo sababu ya kuchangamkia fursa hizi na kuungana naye katika mwendo anaotaka kwamba tufike.
Hata pale shuleni itakuwa jambo la aibu, mwenyekiti wa kijiji, kama tutaishia vyumba vile vile vingapi? Viwili. Jengo liwe moja na vyumba vinne, viwili ndio viwili visakafio viwili vibaki. Itakuwa jambo la aibu kupita maelezo. Kwa ni matarajio yetu kutoka hivi leo, Mheshimiwa Diwani, kijiji cha Igamba kitaanza kufanya nini? Kukimbia. Nikushukuru sana Kibogoro kile ulichokisema pale mbele ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, maana wataka kuficha ficha, ukasema ndio tumepata hii hela laki nane. Si tumewasaidia wanaigamba jamani, tumpigie makofi pia. Naomba tuendelee na moyo wa ujitoaji. Mheshimiwa Diwani, najua kwenye ilani yako ambayo pia iko hapa una zoezi lako kubwa la nini hilo? La ujenzi wa kituo cha afya. Kaa vizuri, mwanze kukimbia. Tulikubaliana itakapofika 30 lazima mume aanze kufanya jambo. Hakikisha jambo hili unalifanikisha.